Zile kuandika zile alifu na nini, yuwahifadhi angalau juzu tatu nne. Kwetu sisi mpaka yuhifadhi kabisa Qurani anamaliza, kisha ndo anapelekwa nursery school. Na baada ya hapo wale ambao kwamba si hifadhi Qurani hawawezi kumpata katika yale masomo, lakini sasa hivi mtoto akianza kusema tu, akianza kuongea tu, tayari kashapelekwa nini, baby class. Baby class, kisha atapelekwa nursery school, kisha maskuli yenyewe angalie zile time ambazo kwamba wanazotoka hazifai. Kwa hivyo tuombee sana Mungu hawa watu ambao kwamba waliojitolea kufanya hizi kazi. Ni kazi ngumu sana. Mimi binafsi siwezi hii kazi, yaani kuketi na wana hivi dakika 10 siwezi, wallahi uqsim billah, naeleza ule kweli. Naweza kusomesha watu wazima, lakini wana siwezi. Kwa hivyo hawa watu wanaofanya hii kazi wanafanya kazi ngumu sana, tuwaheshimu sana na tuwaombee Mungu. Na lilasa shadidi katika watu wanaopata makero ni hawa walimu wanaofundisha wana. Mara nyingine zakaa mwana anchapwa, utamwona mama nkunya na kanga kiunoni, oh, kadha yuaja mpigie kelele, maskini ya Mungu. Wewe wana wewe, nyumbani kwako watoto wawili watatu wakupasua kichwa. Sasa uletewa wana namna hiyo utakuwa vipi? Alafu kisha mtu kama huyu badala umshukuru muombe Mungu haja kumtukana kamwe, kisha na baada ya hapo uendelee kusubiri.